Vumilia kwa maisha yote magumu. Ni bato na mimi kichaa. Haya sasa. Kwa hiyo mangu mimi sasa najua hakika kuna babangu kwamba Samira sasa hivi malaya, si ndio? Samira anakunywa pombe, si ndio? Samira mvauchi, si ndio? Unachokitaka ndio hicho, umelizika. Sasa nikwambie kitu, wala watoto wangu mimi, hata upeleke mashtaka gani, watabakia kuwa watoto wangu. Upo, mwangalie. Kama vile mtu kweli. Kwa hiyo mnachoongea mimi ukielewi au kwani shida ni nini? Yaani wewe. Yaani ili timu maana maisha yenyewe huna. Alafu unakaa unabwata eti na mimi mwanaume na mke. Sahau.
Samira, sio wewe uliyesema kwamba umeridhishwa na maisha haya? Sio wewe uliolazimisha ndoa?
Mimi nahisi uliniloga wewe. Hakuna eti sijui cha kulizia wala nini. Wewe uliniloga sio bure. Ilikuwa sio akili yangu ile. Upo. Sasa sikia, mimi natoka. Na nikirudi nikute talaka yangu. Fanya ufanyavyo juu chini. Nikute talaka yangu. Na sio moja, zote tatu ziwepo. Nini?
Unarudi saa ngapi?
Narudi saa ngapi? Inakuhusu nini? Inakuhusu nini mimi kurudi saa ngapi? Wewe tulia hapo, osha hivyo vyombo vyako, kimaliza sio unaenda kupika, kapike, sio tena kuchukua alkasusu unazo uuze, tembeza upate 200 unaweka shata, upo?
Sawa, nimekuelewa.
Iko na kinachokufaa.
Nimekuelewa.
Tusiulizane, sitaki kusumbuliwa.
Yaani kweli
Nitarudi kwa muda wangu. Kama ni leo, kama ni kesho, ni mimi nitakapojisikia.
Yaani Samira kweli mke wa mtu unavaa hivi?
Eh, babu we, mambo yasiwe mengi.
Sikujua kama yangetokea yalonifika moyo wangu. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa. Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia siku zote.
Wewe sasa.
Naambia
Dada, habari za jana umezipata damu kubwa?
Yapi hayo?
Shoga yako nimeadhirika mapema mchana.
Wewe yo? Umefumaniwa?
Fumaniwe. Mimi nina jeuri ya kumkimbia yule mwanaume sasa. Dada amenikuta jana. Nimepeleka hela kwatu, si unajua ikifika jioni shoga yangu unashushwa. Bibi mimi nipeleke hela kwatu. Ile kurudi si ndo nakutana na bwana mkubwa kinga.
Wewe.
Fanya kama unaona. Umetoka wapi? Nimetoka kupeleka hela mchezo. Umemwaga nani? Sijamwaga mtu. Haya, kulikoni? Funguo iko wapi? Iko sijui chini, nimemwambia nimeweka chini ya jiwe. Mimi sijui vyombo vyangu. Kwa nini ziko nacho ndani sisi mpaka tuibiwe? Vikiibiwa vyombo vyangu. Sijui dada. Lele lele lele. Mara kanivuta. Unacheka shoga baada ya kunionea huruma. Maana jana Dada, maana jana bado kidogo nijaziwe nzi.
Kwa furaha.
Unajua nzi damu kubwa. Bado hivi. Sema tu likopo jioni. Haya, kanikamata dada. Haya, kulikoni? Mbona hujavaa nguo ya ndani? Mimi shoga yangu unajua mimi na nguo ya ndani vitu viwili tofauti damu kubwa. Nikivaa nguo ya ndani nawashwa.
Ndio maana ukitembea makalio yako yanatingishika sana.
Na joto na ile joto la dada naanzaje? Naanzaje kuvaa shoga yangu mwisho siku kutoka malengelenge?
Lakini aheri hata unaambulia makofi, mwisho wa siku huduma zingine unapata. Mume wako kama hivi anakupenda, anakuonea hivi, lakini mimi hapa baraka kama hivi unavyoona nakula hapa, lakini huko shoga yangu utakula unachotaka, lakini ikifika usiku unalala patupu.
Niambie kwa pande mtu.
Unabwaka.
Dada pole. Na una moyo. Shoga yangu ningekuwa mimi mapema.
Lakini usindo kanitangaza.
Dada, naanzaje kukutangaza? Mimi naanzaje kukutangaza shoga yangu koo langu ile? Naanzaje kukutangaza? Udugu wangu kama yafu jambo zito kama hili. Sisi tukimwona mumeo njiani tunamuona yeye ndo mwanaume ana nyumba nzuri, ana mke mzuri dada. Hajawahi kulala nje shoga yangu.
Hivyo hapo navyoona siku yoyote nyumba inanishinda. Ukipita siku hapo ukiona siku usishangae mdogo wangu. Ukitaka uje tu uishi hapo.
Mimi tena.
Wewe
Na gube gube langu namwachia.
Nitamfuata mimi ndio bibi yako.
Kuna muweza shoga yangu. Kidogo gube mkononi.
Ah, shoga yangu tutawezana. Wewe mbona unavumilia? Mimi nitakuwa
Ah, shoga yangu huwezi. Sema kama ukiona amekushinda sana, karibu nyumbani.
Nitakuja shoga yangu.
Sema tu uvumilie mdomo wako shoga yangu. Kwa nyumbani kwangu uache pale pale.
Vumilia. Vingapi hapa navumilia nishindwe mdomo?
Mimi naona ni
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia siku zote, majuto ni mjukuu.
Hapo umeongea hapo, unajua umenikumbusha nini? Pale kuna wazee wanakuja kwa ajili ya chuma ulete.
Achana na chuma ulete, mimi siongelea hayo mambo ya huko huko tena. Hayo ni mambo ya Kiswahili tena, mimi sijawahi kuyaamini hayo.
Sasa mambo gani tena?
Yaani kwamba sisi tunaenda pale tunafurahi na wewe weka lete kashata sijui nini furaha. Kuna watu hawanywi pombe, wanakuja kupotezea mawazo pale, zile kelele kelele, hata wakirudi wasijinyonge. Mimi nakwambia kweli hivi.
Acha.
Kuna watu pale ukiyafuatilia maisha yao, yani ungekuwa karibu na wao, yani angekutoka machozi.
Ndio.
Mimi nakwambia, yani pale mwanangu, mimi kuna mtu ambaye namshuhudia anapata sana shida kwenye moyo wake.
Pale pale kwenye kaa pale pale.
Pale pale anakuja, afu kila siku yupo.
Sasa wewe, mbona wewe hujanipa udaku na mimi niwe namfuatilia fuatilia kaa anaumia. Kwa hiyo anaumia pale pale kwenye kaa pale.
Sasa ule umbea sio mkubwa sana, kwa hiyo haina lazima wewe kujua.
Kama sio lazima usiniambie sasa na
Sema nitakuja kukuonyesha kuna siku. Kuna siku nitakuja kuonyesha. Kuna watu hawanywi pombe ndugu yangu. Kuna watu hawanywi pombe.
kabisa.
Kahawa ndo kama kilevi chao, yani anakuja pale sio alewe, yani aje yale makelele kelele amchanganye nini, asiwazewaze, aende nyumbani alale, kesho amke kwenye shughuli zake, hivyo ndo maisha yake, lakini hawana furaha hata mara moja. Mimi nakwambia.
Au sasa si ndo anatakiwa akashauriwe na nani na nini wale watu wa saikolojia wale, yani ustawi wa jamii.
Sasa ai, sasa ndugu yangu
Shem,
Samira mwanangu, shida nini kwenye ndoa yako?
Abe mama. Mama, mbona hakuna kitu?
Samira, hakuna kitu vipi? Malalamiko ninayoyapata ni mengi mwanangu. Umebadilika kitabia mpaka kimavazi. Kweli Samira mwanangu, wewe ni wa kutembea kichwa wazi eh? Wewe ni wa kuvaa vimini na kunywa pombe juu kweli?
Mama.
Mama nini?
Samira, unataka kukata nini bwana Samira? Kwani ukweli wote upo? Mbona unataka kumkufuru Mungu?
Samira mwanangu, naona huna hata la kunijibu, lakini nikuulize tena, hivyo mimi ndo nilivyokufunza?
Hapana mama.
Kwa nini sasa unatembea kichwa wazi, unavaa vinguo vifupi eh? Huoni kwamba unamkosea mumeo?
Na shemu. Shemeji.
njoo mara moja. Kuna kitu nataka unisaidie.
Ah, sawa. Ngoja nikamsaidie shemu. Sawa. Shemu. Eh?
Vipi?
Yaani ulivyoniita kama kuna kitu hakijakaa sawa ndani.
Amna.
Eh.
Kuna kitu kwa naomba unisaidie.
Kitu gani?
Leo naumwa, kichwa kinaniuma, sijisikii kukaa jikoni, kwa hiyo naomba unisaidie kupika.
Kupika tu shemu, kupika tu. Basi. Hamna kitu kingine. Mimi najua labda tatizo kubwa eh. Basi wewe tangulia jikoni nakuja.
Kweli.
Ngoja niongee na huyu.
Maana wewe namjua, atakuja kukuchukua muondoke.
Hamna, tuondoke bila, lazima nikupikie.
Kweli.
Shemu, nataka nikukaangie nini haya?
Utakuja kuona jikoni.
Ah, sawa.
Mimi naumwa Shem.
Sawa. Ah, sawa shemu.
Haya.
Sawa.
Nakutegemea.
Sawa. Sawa. Shemu. Shemeji yangu eti alikuwa anataka nimsaidie kupika.
beki tatu.
Beki tatu nani?
Kijakazi wake au sio?
Sio kwamba akija kazi yake, yaani yeye anataka kampani yangu tu, tunajua hapa kakata nyanya, mimi nimekata vitunguu. Hivyo
Sasa tutaenda kwenye kahawa kweli leo?
Mama nisamehe.
Sio nikusamehe mimi, hujanikosea mimi, umemkosea mumeo.
Lakini mama, kama ile siku ambayo nirudi kichwa wazi nyumbani, kuna mtu alikuwa amepata ajali, nikawa tu nimemstiri na mtandio wangu mama. Wewe si ndio ulinifunza kwamba nistiri watu?
Sawa, ulimstiri huyo mtu na pombe.
Labda kuna mtu Alikuwa anakunywa bia, akaamua aisiri ile bia.
Nieleze.
Samira, msema kweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Unaelewa bwana? Kula haki onkana mora, sema ukweli japokuwa chungu. Acha unafiki. Mama, mimi mke wangu. Nimekusikiliza vizuri sana. Nimemsamehe duniani hadi akhera. Ni yeye tu mwenyewe kujirekebisha mama wangu.
Umesikia Samira?
Odi. Wenyewe humu ndani. Vipi Fungua mlango ni.
Ngoja. Ngoja.
Ngoja nini?
Tuongelee hivi. Naongelea hivi.
Kwani kuna nini?
Yaani wewe sasa hivi uruhusiwi. Shemeji niache. Unaenda wapi sasa unang'ang'ana? Ndio maana tumekuacha. Ghafla kabisa tumekuacha.
Vipi wewe?
Unasemaje?
Umeniacha wewe?
Unasemaje?
Mimi si ndo mwenyewe. Mimi si mlikuja kwetu kuchumbia nini?
Mwenyewe nani? Mwenyewe wapi? Mwenyewe yupo nje ya nyumba.
Mimi si ndo mwenye nyumba.
Niache wewe.
Vipi shehe?
Usishike kwa dongo.
Umechanganya?
Mimi nimechanganyikiwa?
Eh.
Mimi nimechanganyikiwa wewe. Ngoja kwanza tufahamiane.
Ehe.
Pengine sikujui wewe ni nani.
Yaani toa kofia kwanza ndo tuelewane vizuri.
Kofia naiweka hivi.
Urefu mrefu wako wewe.
Nasikia mama.
Una mume mzuri. Marafiki, si nilishakukataza mambo ya marafiki? Hata wakati unasoma, si nilikuwa nakwambia Samira mwanangu, marafiki achia shuleni. Ukija nyumbani fanya maisha yako. Na hapa kwa mumeo, rafiki yako ni mume wako. Una jambo lako fanya na mmeo. Una shida kucheza karata, mwambie mmeo mchezo hizo karata. Una shida ya kwenda huko sijui bichi, pwani, mwambie mmeo akupeleke, kwani kuna shilingi ngapi huko? Lakini wewe unamtafuta shetani kwa nguvu zako zote. Shetani anaogopa kutokana na sala za mumeo, lakini wewe unaenda kulazimisha kumshika shetani mkono ili uwe naye. Kweli mwanangu, unanivua nguo.
Mama.
Sio mama, mama. Mimi ndio mama yako, na ndio maana nikaja hapa. Ningekuwa mama yako nafikiri mimi ningekuja hapa.
Unataka kuniweza? Ongea tu. Kwa nguvu niweze.
Kwa nani kwani?
Kwa kakaangu mimi.
Na mimi ni kwangu.
Big Popa kakaangu mimi.
Yaani ukumbuki upo
Big Popa kakaangu.
Eh?
Nasemaje? Kwa Big Popa kakaangu.
Yaani ukumbuki upo kwa umekuja kwetu kuchumbia. Ukumbuki.
Tumechumbia.
Eh?
Tumechumbia.
Ulichumbia nani?
Tumechumbia wapi?
Ulichumbia nani wewe?
Lini? Saa ngapi?
Vipi?
Na tumechumbia. Hii anatoka na kofia naenda nayo sasa. Naenda nayo.
Ipo siku nitarudi.
Ipo siku urudi wapi?
Nitakuonyesha
Urudi wapi? Eti ipo siku atarudi. Urudi wapi wewe?
Ipo siku nitarudi.
Wewe achana na
Nitakuonyesha.
Rizika na anachokipata mumeo. Kwani mimi nilikuchagulia huyu mwanamume? Wewe si ndio uliniletea mwenyewe huyu mwanamume ukasema unampenda kwa alivyo na kila kitu, utamtunza, utamjali. Haya, vipi leo unamtia kashikashi mtoto wa watu? Mimi naomba leo yaishe haya, sitaki tena kusikia neno Samira. Utaniua na presha mamako.
Mama nisamehe.
Mimi mwanangu nishakusamehe. Madhali mumeo amekusamehe duniani, amesema na ahera. Mimi nani nisikusamehe? Mimi pia nishakusamehe yote unayoyafanya na naomba uyaache. Ishi na mumeo. Sasa Samira, ninachokwambia, najua nimekuja hapa nimeleta ugomvi, ila mimi sitaki tena kusikia maneno aina yoyote, sitaki kusikia ugomvi. Nataka amani. Kwa herini.
Samira, tumsindikize mama.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo Moto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni.
Oi. Oi jamaa.
Oya.
We nini unakaa ndani kama utumbo naye?
Mzee baba.
Vipi?
Inakuwaje mwanangu?
Shwari.
Unyama mwingi.
Makawa naambia.
Naona duksi.
Taratibu sasa wengine bwana tumetoka mazoezini bana.
Umetoka kwa gym lako?
Mambo vipi?
Safi mwanangu.
Chana maswala ya vipi kwema? Sasa wewe simu yako mwanangu si bora usitumie tu simu.
Fresh. Mwanangu bwana, simu yangu mimi mic inasumbua nikaona tu nizime mwanangu.
Mike usifunge hata hizi zinazotumika kwenye masherehe huko, haina shida.
Lote lile mwanangu sitakuwa napiga kelele kwa kio. Unasikia pam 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 pam.
Sasa nani umeongea naye na nani yule Ima? Rafiki yako yule.
Ima mimi ile mishi bwana nimeongea naye. Lakini mwisho wa siku amesema atatucheki. Mpaka sasa hivi hakuna cha message wala simu.
Ndo wabongo walivyo. Shatufelisha. Sisi tungeondoka zetu pwani huko tungekuwa tunaendelea mambo mengine.
Sasa pwani kule nako ajao kule kwenye mitumbwi mitumbwi kule. Ya
Umekoroga leo, umekoroga na utanywa mwanaume. Naomba uje, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Wewe mstaarabu, kumbe hasili tu hata hujielewi wewe. Yaani nakuvumilia kwa maisha yote magumu, lakini bado na mimi kichaa. Haya sasa. Kwa hiyo mangu mimi sasa najua hakika kuna baba kwamba Samira sasa hivi malaya, si ndio? Samira anakunywa pombe, si ndio? Samira mvauchi, si ndio? Unachokitaka ndio hicho, umelizika. Sasa nikwambie kitu, wala wazazi wangu mimi, hata upeleke mashtaka gani, watabakia kuwa wazazi wangu. Upo, mwangalie. Kama vile mtu kweli. Kwa hiyo mnachoongea mimi ukielewi au? Kwani shida ni nini? Yaani wewe. Yaani ili timbulo ulianzisha utalimalizia, upo. Na kuvumilia kwa mangapi wa mwanaume, mbona hujitambui?
Samira, kosa langu mimi liko wapi?
Kosa lako ulijui.
Samira, usitaki mimi nikupige. Sijawahi kukupiga.
Unampiga nani kwa mfano?
Sijawahi kukupiga na siku usitaki mimi nikupige.
Kwa mfano unampiga nani? Wewe unaweza kunipiga mimi? Unaweza kunipiga mimi wewe? Unaweza kunipiga mimi? Na unaweza kunipiga wewe?
Wiko, nakwambia wiko, kufa tu baba. Mimi huko siji.
Washaanza chips.
Watu bado wanaendelea kugonga chipsi. Chipsi kuku. Wewe mayonnaise kidogo unaanzaje kufa vitu hivyo ya vipiga sana ujue.
Eh? Da. Sema wewe jamaa unapenda kula. Yaani wewe kwenye kula tu haujambo.
Eh?
Yaani wewe kwenye maisha.
Shemu. Ngoja kwanza nime. Ndio umetoka nani?
Sasa hivi.
Sawa.
Salama.
Kwema.
Kwema vipi?
Safi.
Sasa shemu utafanya. Baba, mbona naingia na mke wangu ndani unachungulia chungulia tamaa hizo.
Mke wako?
Shemeji yangu sasa si mke wangu. Eh? Nini tena? Hizo nafunga mlango wewe, acha tamaa hizo wewe. Eh? Unamwona shemeji anavyowaka? Shemeji kijola kinatembea. Shemeji kijola kinacheza cheza kama nyoka yani. Mwendo wa hivi baba. Kaka yangu akoseagi huyo. Eh?
Ndugu yangu tuondoke.
Fresh. Sasa mimi navaa hivi hivi viatu vya shemeji ili uone hivyo. Eh? Shemela, shemlaki. Oh. Wewe wangu hatari baba. Shemu. Mimi natoka bwana. Fresh, nimevaa viatu vyako huku. Baba utaanguka viatu vya shemeji kila kudondosha unamwona shemeji.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa.
Kwanza kunipiga. Nipige. Nipige sana kwambia nipige mwanaume gani wewe? Nipige. Eti nitakupiga. Unaani unaanzia kwa mfano? Yaani nikupuna kuheshimu wewe mwanaume lakini nimekutoa moyoni mpaka miguuni. Unaelelea tu uko nje. Mimi natamani hata lije tu lipaka shume likubebe wewe. No! Wewe! Unajua unanitia hasira wewe? Eh? Hivi wewe upoje lakini? Wewe upoje? Eh? Wewe upoje?
Sawa. Samira,
Kwa hiyo ndo tumemaliza.
Samira.
Tumemaliza.
Nimekuelewa.
Umenielewa kitu gani?
Usitaki nikuumize.
Wewe usijitie huruma.
Samira, sijawahi kukupiga. Sijawahi kupiga, usitaki nikupige.
Wewe unasemaje? Eti utanipiga. Wewe unataka kunipiga?
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa. Oh, oh.
Niache. Nisikilize. Kwani shida nini? Nisikilize, nisikilize. Mimi nikuombe kitu kimoja. Naomba unisikilize kwa makini. Please, naomba unipe nafasi ya mwisho. Naamini yataisha tu. Kuna siku tutafurahi kwenye ndoa yetu mke wangu. Siondoke ukaniacha hivi. Najua umechoka.
Hapana.
Samahani, samahani, samahani nakuomba mke wangu.
Mume wangu. Hivi ni mara ngapi kila siku nasema nisubiri, nisubiri, nisubiri mpaka lini? Nimechoka, nimechoka. Kwa nini kila siku mimi? Nimemkosea nini Mungu mimi? Hapana mume wangu, nimechoka, uniondoke.
Mke, nisikilize. Nakuomba. Haya ni maradhi. Na ipo siku haya maradhi yatakwisha. Naomba unipe hii nafasi ya mwisho. Ninaamini sasa hivi tunaenda kumaliza tatizo lote. Usiniache hivyo. Hiyo sio dawa mke wangu, utazidi kunitia maradhi. Yataisha na tutafurahi kwenye ndoa yetu mke wangu. Please, please, naomba usiondoke. Naomba usiniache. Kama ulikubali kuwa na mimi, basi naomba ukubali kupambana na hii hali yote. Hata mimi mwenyewe si riziki kwa jinsi tunavyoishi, si riziki kwa jinsi unavyoumia, tena mimi naumia zaidi zaidi ya kwako wewe mke wangu.
Unasema umebakia muda mchache kuishi. Kila siku muda mchache kuisha. Ni mpaka lini? Mbona wenzangu wanaishi vizuri kwenye ndoa zao? Mbona wana furaha, wana amani? Kwa nini mimi? Mimi kila siku mume wangu hapana, nimestahimili sana, nimevumilia sana. Lakini mume wangu naona hapa sina.
Sawa mke wangu. Hapo ulipovumilia pakubwa, pakubwa sana.
Hapana.
Na Mungu ndo anatuletea sisi maradhi. Na Mungu ndo anajua muda na wakati gani atatutoa kwenye haya maradhi. Hata mimi mwenyewe namtegemea huyo huyo Mwenyezi Mungu. Ila naamini haya yataisha, na hapa tulipofikia tumeshakula ng'ombe mzima mke wangu. Kilichobaki ni kimkia tu. Naomba univumilie mke wangu. Mimi naamini ataisha tu. Mbona matibabu yapo.
Unafanya kusudi au una lolote?
Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia. Unafanya kila kitu ili ufanikiwe. Ewe.
Mr. Misondo ananitafuta mitandao ya kijamii na hivi sina simu kubwa. Ananitafuta.
Anakutafuta kwa njia gani?
Hujasikia bara langu uwanja wa Taifa?
Aka.
Oh.
Aya, niongopee kwanza.
Uwanja wa Taifa mimi nimefanya kufuru kwa Mr. Misondo. Na juzi ile alipokuja kwa uwanja wa Taifa pale, anapiga ile nani ya Simba ile, mimi silikuwa kule juu. Kwa imeanza tumetoka mbali. Yaani niliona moyo unanilipuka. Nikajirusha kwenye jukwaa. Nikaanza tumetoka mbali sana. Tumemfuata DJ. Tumetoka mbali. Wenyewe si wako hivi. Tumetoka mbali. Oh, tumemfuata DJ.
Mama yangu.
Tumetoka mbali sana. Oi, tumemfuata DJ. Oh, tumetoka mbali. Oyo. Oi, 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 oi. Ni hatari.
Miuno ndio kwa Misso Misondo.
Hiyo nipo jukwani juu.
Ikawaje?
Yule mtoto namtaka yule.
Kwa ikawaje hadithi inaendeleaje?
Mimi nataka niingie kwa Mr. Misondo nikasajiliwe.
Najua hiyo.
Alafu sasa hiyo story usimwambie kaka atanikataza.
Umepigaje hapo?
Mr. Misondo.
Wewe muongo. Yaani Mr. Misondo kusajili wewe.
Oya. Mama Safi.
Vipi ndugu? Salama.
Safi. Karibu, karibu.
Asante.
Karibu. Karibu. Kaa tu hapo.
Asante. Vipi hali?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Poa, vipi?
Fresh.
Vipi ndugu?
Safi.
Kwa shem.
Ah, fresh. Shemeji.
Ngoja niwaache.
Ah.
Mja ile nikarekebisha rekebisha jikoni.
Sawa, katengeneze dawa tumbo bwana.
Au sio? Aya, karibu mgeni. Kwa elini.
Karibu.
Kama unavyoniona, yale mambo mimi ndo yamenishinda, yamenikifa, yamenifika hapa. Nikaona aka mzigo mkubwa umeshanishinda, bora niondoke. Na nikaona hapa sina popote pa kwenda, nimekuja kwako mdogo wangu.
Shoga yangu mimi unajua jeuri kukataliwa kukaa hapa sina. Tena sina kabisa. Kwa sababu wewe ni udugu wangu kindakindaki. Alafu isitoshe mimi ndo nilikwambia kwa mdomo wangu kwamba hakikushinda dada. Karibu nyumbani. Lakini mimi naona ni vizuri ungenipigia simu. Yaani ungenipigia simu alafu tungeongea, ningempanga mume wangu ndio ungekuja. Naona kama umefanya haraka hivi.
Yaani kusema kweli nilichanganyikiwa sana. Hata ile muda kusema nichukue simu nikupigie nilivurugwa. Nikasema hapa bwana niende kwa shoga yangu kwa sababu nyuma uliniambia nije kwako tuishi wote, ndo nimekuja hivi sasa nitaenda wapi? Kama unavyojua sina hata ndugu hapa mjini, ndugu yangu mimi ndo wewe, naomba unistiri dada yako.
Yaani mimi sikatai, sijakataa kukusaidia shoga yangu. Sijakataa kabisa. Lakini shida yangu naijua. Yaani ni shida, ni shida, ni shida. Itaanza hapa kuleta sababu sijui nini nini makorokoro kibao hivi hapa katoka. Yaani nahisi sijui hata niseme nini.
Lakini ninavyoona shemeji atakubali tu, ataruhusu mimi nikae. Akikataa shemeji sasa nitaenda wapi?
Hamna, hata usilie. Haya dada, mimi nakupokea. Tena nakupokea kwa moyo safi. Lakini wewe mke wa mtu, unalijua hilo mke wa mtu. Sije hapa umeo tena unajua shoga mimi domo langu alijavaa chupi nitamwashia moto hapo akasema oh, sijui nini nini sitaki baba hivi.
Nashukuru shoga yangu.
Karibu. Acha niingize huku. Hiyo bwana mkuu wa jioni ndio.
Wewe naomba niache. Niache ondoka nyumbani kwetu.
Sasa si tujenge.
Tujenge kujenga nani?
Samira, ngoja.
Nini?
Taratibu.
Eh?
Taratibu.
Kipi naongea mimi na wewe?
Tunazungumza.
Kipi? Yaani kama nyumba umebomoa kwa mikono yako, eh? Nikusaidie nini? Simenti, mimi mkandarasi. Unataka kitu gani?
Basi ongea peke yako basi. Basi pige kelele watoto kusikie. Piga watoto kusikie.
Kama kusikia washasikia. Kipi cha ajabu? Cha ajabu kipi? Gombana mke na mume au?
Rudi na tuzungumze. Rudi na tuzungumze.
Hai. Sina cha kuzungumza mimi na wewe. Upo? Sina cha kuzungumza mimi na wewe. Naongea kitu gani mimi na wewe? Eh? Bwana uelewi wewe?
Samia, una nini kwani wewe? Una nini?
Umeakoroga mwenyewe na utayanywa mwaka upo. Mwanaume gani wewe barazuli felezuli mwangalie. Upo upo tu. Yaani wewe uniachilie bwana, nataka kipi na kuuliza? Mwangalie upo upo tu. Usije ukanitafuta kwenye maisha yako yote. Upo. Nyang'awa uzeeni wewe. Upo upo tu. Wewe.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo, moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo.
Karibu bwana.
Asante. Kwema lakini.
Kwema.
Lakini mbona mazingira mimi sijaelewa ndugu yangu.
Hujaelewa vipi?
Hivi huu ni shemeji yako mmekaa naye hivi yani mazingira haya?
Ah, shemeji yangu huyu.
Eh?
Shemeji yangu.
Nilitegemea yani mume wake ambao kaka yake ndo akae naye hivi. Yako hivi rafiki yangu.
Ah, shemeji yangu mimi nishazoea basi hapa nilikuwa nampiga kamba nasema nimempigia nyimbo ya Mr. Msondo, nimemkatia mibuno ile, nimemkatia mibuno, namwambia Mr. Msondo anataka nichukue, basi anacheka.
Ah, Mr. Msondo wewe akupeleke wapi?
Sijui. Nampiga kamba tu tupige story zingine.
Ah, pengine mimi nimechelewa kuja mjini lakini haya mazingira mimi huyu ni shemeji yako kweli? Kuna kitu gani kinaendelea hapa kwa?
Ah, si tushazoea bwana.
Au sio?
Hapo alikuwa anampigia nyimbo ya Mr. Misondo.
Ah.
Ah, yeah, alikuwa anacheka hatari, nilikuwa namchekesha hatari.
Acha utani.
Mpaka nikamdanganya Mr. Misondo ndugu yangu.
Anataka.
Mr. Misondo amenichukua.
Naam sasa.
Karibu sana bwana Fadhili.
Sasa mimi kama nilivyokuambia, nikasema nionane na wewe tuongee mawili matatu kuhusiana na ile jambo langu la ndoa kama nilivyokuambia. Mimi bwana, kiukweli ndoa yangu inanibabaisha.
Ni kweli kabisa.
Mwanamke wangu simuelewi, nikasema nionane na Faza nipate mawili matatu bwana.
Kweli kabisa.
Hicho ndio kitu ambacho kinanichanganya Faza.
Da. Sasa Faza bwana, kwa wewe ushauri wako au mimi ushauri wangu mimi, unataka kumwacha mwanamke?
Bwana Faza, msikize hekima zako kwanza. Lolote utakalolisema sawa, kwa sababu mwanamke ndiye aeleweke, amekuwa kitumbua sasa.
Faza, umesikia? Mitihani kwa mwanadamu kumkuta ni lazima. Ipo. Hata fisi na mitihani polini, lakini wakaenda kumwambia hakuna.
Sawa sawa.
Fisi ndio akitokea polini, kama anakuja anaweza mkamkimbia au mkamfukuza yeye. Lakini kuna yapo yaliyomfika kule. Ile kesi za alete huku watu wamshauri vipi? Lakini kwa sababu anatokea polini anasema sio kweli. 120 Faza.
Sawa.
Lakini kumbe na majanga yule. Umeona eh? Sasa Faza, mimi ushauri wangu mkubwa wa Faza. Usije ukafikia Faza ukaja ukajinyonga kwenye hili lilojitokeza. Kwenye ushauri wangu mimi nakwenda ushauri Faza. Muombe Mungu sana. Unasikia eh? Labda kidogo na shetani kidogo kampitia na akarudi au vipi? Lakini na mwenyewe vile usifikie Faza mpaka kufikia kujinyonga.
Basi inshallah Faza, mimi nimekuelewa, ila kesho nitakutafuta mapema sana tuzungumze mchana, lakini ili mimi nimefika.
Ndio.
Ya, ili halina mashaka, mimi mwanaume bwana.
Usije ukajinyonga Faza.
Ah, Faza nimekusikia.
Usifikie huko.
Nimekusikia vizuri Faza. Nimekusikia vizuri. Shukrani sana bwana.
Asante bwana.
Basi sawa, haina shida. Mungu akipenda kesho inshallah.
Haya, karibu. Vipi ajua?
Ajua inatosha, ajua.
Yatosha?
Ila hapa kidogo labda nipe tafuta laini nifungie pale.
Akufungie eh?
Nikapate nini banko kuna hii wala kuna hii.
Barabara mwambie akupe bwana. Karibu sana Faza bwana. Karibu sana.
Asante bwana. Ah, Ah, shebi, hebu nifungie tafuta laini tatu hapo bwana.
Mwambie akupe salani bwana. Hamna wasiwasi.
Ah.
Sijui. Nampiga kamba tu.
Eh?
Nampiga kamba. Hatari, hatari sana.
Eh? Mzee Msondo sema anajua yule dogo.
Ah, mtoto anajua.
Eh?
Yaani ule kijijini kwetu tumemchangia nauli.
Eh. Shaanza. Nishaanza sasa. Wewe nauliza kupeleka wapi? Wewe unamjua yule?
Ah, wewe ni na minguo nguo kama si unaona na
Mishati ile kama ya chuga chuga ile nini? Wazee wa makoti wale. Ni ndugu zako wale. Sasa mbona wale warefu?
ngoma. Ah, hatari, mimi sio mfupi, na hatari kinoma.
Ah.
Yeah.
Vipi sasa? Hebu achana kwenye kawa tunaenda?
Hilo ndio uliloacha sasa. Mimi nimekaa hapa nimeboreka, nimemchekesha shemeji vya kutosha, kacheka, amechoka. Sasa hapa nitamchekesha hadi twende kwenye kahawa.
Wewe naenda nikusubiri na mimi tupitie nyumbani nikavae vitu vya kahawani tuende pale kwa.
Haina noma, ngoja nikajiandae.
Au sio?
Mr. Misondo tumetoka mbali.
Tumetoka mbali. Tumemfuata DJ. Ona utege wake kama mcheza mpira.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah.
Odi.
Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute.
Wenyewe. Waumu. Sasa hizi shehe. Vipi mbona uniitikie? Vipi shehe?
Hebu kwanza usiniite jina shemeji, kwa sababu shemeji yangu naye yupo ndani na yupo na kaka. Kwa hiyo usipende kuharibu ndoa za watu.
Afu mimi nishakukataa. Naongea na wewe kistaarabu. Siku ile tuligombana. Ila leo umenikuta niko hapa afu umekuja zaidi ya mara mbili unasema mara unaleta mboga. Wewe unataka nini? Kakaangu ameshaoa na mwanamke uliyemuona ndio mke wa kakaangu. Kwa hiyo hautakiwi kuleta usumbufu wa aina yoyote. La sivyo tutaanza kugombana mimi na wewe kwanza afu ndio aje kakaangu.
Eh? Vipi shemrudia tena?
Sirudii.
Rudia tena?
Sirudii.
Sasa nakuagiza, mwambie kaka yako hii vita ameanzisha mwenyewe.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute.
Kwa hiyo kama kaianzisha
Itajulikana mke mkubwa ni nani na mke mdogo ni nani, mke wa cheti ni nani na mke wa ndoa za mkeka ni nani.
hii. Kwa hiyo ni mke wa cheti cha wapi? Cha which?
Mwambie vita ameanzisha mwenyewe.
Cha dhati. Hebu toka.
Mwambie.
Afu kitu kingine, sikia, njoo nikunong'oneze.
Hata usiponiambia.
Ah, njoo nikunong'oneze. Kaka yupo ndani anakula raha na mpenzi wake. Kama anakula raha na mpenzi wake, wewe muuza mboga, muuza vitunguu, muuza dagaa, utaendelea kupigwa na jua, utaendelea kuumia. Hey!
Vita mmeianzisha. Mimi ndo mwenyewe. Vita mmeianzisha. Mwambie hivi, vita mmeianzisha. Mwambie hicho kikaragosi kitaondoka hapa, kitatoka. Kama hii nyumba nilijenga mimi, kikaragosi kikaja kula sijui pensheni, sijui kimekuja kula nini, kiambie na kinanisikia. Vita mmeianzisha na nitaanza na wewe.
Wewe shemeji, usijui unakulaga misuba, nyumba umejenga wewe lini? Yaani lini umejenga nyumba? Oh. Unajua mapenzi yanachanganya watu eti nyumba. Eti nyumba kajenga hii. Kajenga nyumba lini huyu mbwa huyu? Makalio huyu kajenga. Yaani mtu kachanganyikiwa, sijui kapigwa na jua, sijui mboga zimemzungusha. Oh, mimi mke mkubwa, nimejenga nyumba. Umejenga nyumba lini mama? Hey! Kweli mapenzi yanasumbua watu. Eti kama nimejenga nyumba, huyu ajenge nyumba huyu. Hivi kweli mtu umejenga nyumba unakuja kwako unaondoka hivi hivi? Tunafanya kitu kingine kipi hata kumloga mtu unamloga? Mweu nini? Hebu acha pitishe huko wewe. Hapa ni komeo juu ya komeo.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia.
Mbwembwe, mimi nimechoka ya maisha ya kuja na kuondoka. Kwani usinioe tu?
Kiukweli mimi mwenyewe furaha yangu ni kukuoa, lakini unajua kitu ambacho mimi nashindwa kukuoa kwa sababu moja. Unajua wanawake bwana ni watu ambao wanabadilika sana. Unanielewa bwana, alafu kutokana na mazingira yangu yale, chumba chenye kimoja, jiko momo, kila kitu momo. Kiukweli bado naona kama nikijipanga hivi ndio naweza nikakuoa.
Yaani kinachokupa wasiwasi ni chumba kweli? Sikiliza. Siku zote nyumba inahitaji mwanamke. Na imani nikiwepo mimi katika ile nyumba utafurahi.
Sawa sawa.
Utapangiwa kila kitu kitakuwa sawa. Shida kwa nini?
Baby, umeiangalia vizuri ile nyumba, umeiangalia vizuri.
Naifahamu fika. Kila siku naingia. Mimi nimekulizia babangu, vyovyote ulivyo. Mimi tayari nishakupokea moyoni. Sasa shida yako ni nini?
Basi sawa, mimi mwenyewe nimeridhia. Kama umesema hivyo sawa, mimi furaha yangu ni kuwa na wewe. Kama wewe mwenyewe umekubaliana na matokeo, mimi nipinge ni nani?
Kwa hiyo utakuja nyumbani, utakuja kunioa?
Mimi nafikiri kila kitu kimeisha hiko. Nitatuma watu waje, tutasikiliza mnachokihitaji, tutafanya cha kufanya, mwisho siku utakuwa bibi na babu.
Kweli Mbwembwe, unachoongea cha ukweli?
Imeisha Samira hiyo.
Sasa shida yako ilikopo nini? Mbona unakuwa na wasiwasi sana?
Wasiwasi wangu ni kutoamini nyumba ninayokaa na maisha yangu na mazingira yangu ndio hofu yangu.
Acha uoga.
Nimeacha uoga.
Mimi nakuahidi kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa basi, haina shida Samira.
Mimi nimekupenda eti kila kitu mimi nimelizia babangu.
Furaha yangu ni kuona unatabasamu muda wote. Kwa kuwa umesema hivyo haina shida.
Nakusubiria nyumbani.
Sawa.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia. Siku zote majuto ni mjukuu, kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Ni wangu moyo.
Oh, mama huyo.
Samira. Karibu.
Asante, nimekukuta.
Niende wapi na biashara yenyewe hii hapa? Za huko.
Salama.
Mume wa jambo.
Mama, mimi hata sielewi. Yaani jana katumeondoka tu mamangu. Mwanaume amenifukuza kama vile mbwa. Hapa kwenye nimetokea kwa shoga yangu.
Samira.
Mambo. Ah, niko poa. Fresh. Miss you more. Au nizidi mimi mpenzi. Kweli. Nakuja. Amna, siwezi kukuzingua. Kwa jinsi ulivyokumisi, naanzaje kuacha kuja mpenzi? Eh? Naanzaje kuacha? Nimekumisi sana mpenzi wangu. Hapo dakika 5 nyingi na kwa nishafika hapo. Nishavaa tayari. Nimeshavaa. Hapa tu bado boda boda nasubiri, nimeshampigia anakuja kunifuata. Nakuja hapo. Nimevaa. Nimeshaoga. Nimeshavaa tayari. Hapa. Namalizia kujiangalia tu kama nimependeza, nimevaa mavazi ya kukutega mpenzi.
Mwanangu, mbona unakuwa muongo hivyo? Mbwembwe afanye hivyo? Mbwembwe ninayemjua mimi? Kweli?
Mama, kweli wewe uniamini pia? Yaani nikajua wewe ndo kimbilio langu mama. Mama amenifukuza kama mbwa, nimezalilika mwanao.
Kisa nini? Hebu nielezee vizuri nikuelewe. Ya kweli haya?
Mama, kwa hiyo uniamini?
Mbwembwe ninayemjua mimi afanye hayo?
Mama, Mbwembwe ni mwanaume muongo. Mama, mimi sivuti sigara, sinywi pombe, sivai nguo za uchi mama. Unanijua mimi mwana, wewe ndio ulionilea mama yangu. Sina tabia hizo mimi, lakini vyote wamenisingizia.
Lakini kumbuka yule bado ni mmeo.
Mama,
Hebu nisikilize, amekupa talaka?
hata kama
Talaka ni muhimu. Kwa sababu gani? Mwanangu wewe umeolewa ndoa takatifu, ndoa halali.
mama, mimi kule sirudi kwa vyovyote, labda niwe ni maiti mama. Mimi kule sirudi.
Basi dai talaka.
Iko ndio hicho kisahau. Yaani mimi nirudi kwa yule mwanaume? Sirudi.
Nisikilize binti yangu. Kwa sababu mimi nitakapokupokea bila talaka ni kosa. Anaweza akatufungulia kesi sisi sote.
Mama, wewe usiongee mambo ya talaka. Sasa naondoka. Usinijua kuanzia leo naondoka. Usijue nenda kukaa wapi na kula nini.
We Samira.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena.
Hapo hapo ndugu yangu. Sasa ndugu yangu, samahani, nina udhuru kidogo kama dakika 5 hivi.
Haina shida bosi wangu.
Naomba univumilie sawa?
Nakuvumilia bosi wangu.
Ah, sawa. Asante.
Ah bwana.
Jomba. Mjomba, mjomba, mjomba.
Eh, mjomba.
Ah. Mjomba unalala mpaka saa hizi?
Ah, hamna bwana mjomba.
Uhakika huo mjomba?
Ah, uhakika unatolea wapi? Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Heri.
Heri.
Karibu bwana mjomba.
Ah, asante. Mjomba unalala mpaka saa hizi?
Ah, karibu sana.
Ah, asante. Sasa mjomba, mimi nimekuja.
Sawa.
Nina mazungumzo kidogo na
Sawa, na dakika moja.
Ah, sawa.
Ah.
Yale mambo mimi ndo yamenishinda, yamenikifa, yamenifika hapa. Nikaona aka mzigo mkubwa umeshanishinda, bora niondoke. Na nikaona hapa sina popote pa kwenda, nimekuja kwako mdogo wangu.
Shoga yangu mimi unajua jeuri kukataliwa kukaa hapa sina. Tena sina kabisa. Kwa sababu ni udugu wangu kindakindaki. Alafu isitoshe mimi ndo nilikwambia kwa mdomo wangu kwamba hakikushinda dada, karibu nyumbani. Lakini mimi naona ni vizuri ungenipigia simu. Yaani ungenipigia simu alafu tungeongea, ningempanga mume wangu ndio ungekuja. Naona kama umefanya haraka hivi.
Yaani kusema kweli nilichanganyikiwa sana. Hata ile muda kusema nichukue simu nikupigie nilivurugwa. Nikasema hapa bwana niende kwa shoga yangu kwa sababu nyuma uliniambia nije kwako tuishi wote, ndo nimekuja hivi sasa nitaenda wapi? Kama unavyojua sina hata ndugu hapa mjini, ndugu yangu mimi ndo wewe, naomba unistiri dada yako.
Yaani mimi sikatai, sijakataa kukusaidia shoga yangu. Sijakataa kabisa. Lakini shida yangu naijua. Yaani ni shida, ni shida, ni shida. Itaanza hapa kuleta sababu sijui nini nini makorokoro kibao hivi hapa katoka. Yaani nahisi sijui hata niseme nini.
Lakini ninavyoona shemeji atakubali tu, ataruhusu mimi nikae. Akikataa shemeji sasa nitaenda wapi?
Hamna, hata usilie. Haya dada, mimi nakupokea. Tena nakupokea kwa moyo safi. Lakini wewe mke wa mtu, unalijua hilo mke wa mtu. Sije hapa umeo tena unajua shoga yangu mimi domo langu alijavaa chupi nitamwashia moto hapo akasema oh, sijui nini nini sitaki baba hivi.
We, kwa jinsi nilivyokumisi. Naanzaje kutokuja kwa mfano? Nikumisi mpenzi, nakuja. Yaani siwezi kukuangusha kwa kweli. Yaani leo siwezi kukuangusha mpenzi. Nimemisi vitu vyako vile. Kibonge mayele hata ana. Wewe bwana, hebu acha kunifanyia mambo ya ajabu. Bwana, usiniambie hivyo. Kisho ndo bado kipo kipo, takiona. Nakuja sasa hivi, nishapiga bodaboda mpenzi, nakuja. Dakika ngapi tu nishafika mchumba wangu. Kibonge mayele hayupo, sijui kaenda wapi, atajua yeye. Okay, nakuja. Sasa hivi hapo sichelewi.
Ehe, mjomba. Kulikoni?
Ah, mjomba,
Nashindwa hata pa kuelezea, lakini ukweli ndio huo.
Hivi vitu tunavyovisikia mtaani ni vya kweli?
Mjomba, hizi habari unazosikia mtaani ni za ukweli na wala hazina mashaka yoyote, na ndo ambazo mimi mwenyewe zinaniumiza kichwa kiukweli. Yaani nikikaa nikitafakari kichwa kinaniuma sana.
Kwa hiyo wewe mjomba unalichukuliaje swala hili?
Mjomba, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi kiukweli nimepambana sana kuhusiana na swala ndoa yangu, lakini mwisho wa siku najikuta nimeshindwa. Nitafanya nini mjomba?
Mjomba, kuna vitu vingine sio kila kitu ni cha kumwachia Allah. Tambua yule alikuwa ni mke wako. Si umeelewa? Na tayari kwa pale alipofikia amefikia sehemu mbaya sana. Sababu siku hizi nasikia amekuwa mlevi mbwa, ni mtu wa kulala vilabuni. Majuba yote tupa kule. Sasa wewe mjomba, yani I say, kwa unashindwa kuumia juu ya mke wako. Na wewe mjomba, ile swala unaliangalia tu.
Mjomba, hata mimi hapo ndo nilipochanganyikiwa. Afadhali ningekuwa mwanamke nimemchukua ni mradi, nimemchukua mwanamke ambaye ana maadili. Sasa itakuja kushangaza sasa hivi hakuna majuba, yupo kichwa wazi kama nyoka. Mjomba, nikikwambia vitu vingine vya aibu, yani ndani mwanauli amelewa. Mimi sasa ndo namweka sawa na angaa majirani, majirani kama waoni, lakini ukweli wanaona.
Kwa hiyo wewe unachukua hatua gani?
Na katika vitu ambavyo vinanichanganya mimi mwenyewe, kimoja hapo iko. Mke wangu ulikuwa huwezi kuona kichwa chake, mke wangu mimi.
Natoka sasa hivi. Yaani leo hakuna cha kutoka mtu hapa. Yaani leo kulingana mwanaume si anapora, sio wanaume. Kaka amenipa ulinzi na ananilaumu sana kwa nini sijalinda. Leo ndo ile yani nipe nikupe mambo ya pwani hapa leo. Uzi nini? Mwanamke anataka haya, wapi? Wapi?
Kuhusu nini?
Wapi? Unaenda wapi? Wakati ulikuwa unaongea na simu unafikiri sijakusikia? Natoka sasa hivi. Yule Bigi hayupo. Bigi hayupo, yupo nani Andunje. Bigi hayupo, nipo Andunje.
Kwa kumbe wewe umekaa unasikiza tu maongezi yangu mimi, naongea na nani kwenye simu, nawasiliana na nani kwenye simu, ndio ulichotumwa.
Na sio nakusikia na kuchunguza. Sio nakusikiliza.
Kakako ndio akupa maagizo hayo.
Ndio.
Basi endelea kusikiliza.
Wewe utoke hapa.
Nisitoke kwa nini? Wewe nani labda? Wewe nani? Nimeona wangapi humu ndani?
Wawili.
Nimeona wawili?
Kuna Bigi, ngoja nikwambie, kuna Bigi afu kuna mimi Andunje.
Mbona lana mmoja? Kama nimeona wawili, mbona lana mmoja?
Una laana moja?
Basi twende tukalale mimi na wewe kwa hiyo ni umenioa.
Wapi? Usinishawishi wewe, unaenda wapi? Usinishawishi.
Wewe una matatizo gani?
Usinishawishi kufanya vitu vya ovyo. Unanicheka mimi? Wewe hautoki.
Hebu nipishe. Shem. Shem.
Hautoki.
Usitafute ibilisi.
Mimi mwenyewe hivi wewe unajua mashetani ya kwetu wewe, unajua mashetani ya kwetu wewe.
Nipishe nipite. Nipishe nipite.
Yakipanda na kung'ata masikio mama yangu tu.
Yatajua yenyewe. Niache nipite bwana, mbona kwa hivyo?
Haupiti. Au kama vipi haupiti.
Asa mimi kitu kiuno chako cha nini?
Haupiti. Unasemaje haupiti?
Wewe.
Sawa, mke wangu mimi alikuwa mtu mwenye hekima. Mke wangu mimi alikuwa mtu wa ibada, lakini yuko wapi? Yaani marafiki ndio wamemharibu. Ogopa sana marafiki. Ogopa sana marafiki mjomba, na kichwa chako kikiwa kibovu, wameshamharibu.
Sasa mjomba, mimi nimekuja hapa kwa sababu moja tu.
Sawa.
Mimi hili swali linaniumiza sana. Na ukizingatia mimi mke wako namjua vizuri, mke wako alikuwa ni mtu wa dini, si umeelewa? Kama inafikia hatua mwanamke anakuwa mlevi kiasi kile, kiasi kwamba akilewa analala popote, sio bure. Sio bure, na usikubali mjomba ili swala kulichukulia kirahisi.
Mjomba, mimi nimepambana kadiri ya uwezo wangu, nimeamua nimwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labda Mwenyezi Mungu anaweza akahukumu jambo hili, lakini mimi mke wangu bado nampenda.
Basi sawa. Cha kukusaidia mjomba, mimi nitajaribu kupambana.
Sawa.
Nitajaribu kupambana japokuwa tumnusuru yule mtu.
Sawa, haina shida mjomba.
Unaelewa mjomba?
Sawa.
Ni hilo tu ndio lilonileta.
Sawa, sasa mjomba, samahani kidogo. Unajua katika ndoa wakati unamuoa mwanamke wako, lazima tabia yake utakuwa unaijua. Na ikibadilika tabia yake utafanyaje? Unaijua.
Ndio.
Ila katika vitu ambavyo vinabadilisha sana tabia ya wanawake, Ndani ya nyumba kukiwa na kipato, basi kikipungua kidogo kipato mjomba, basi ujue hapo ndoa lazima ifanyaje, tetereke. Mjomba, mwanangu hata kukimbia kwake inawezekana ni kwa sababu ya ushawishi wa fedha. Hapa mjomba sijakula tokea asubuhi. Kwa hiyo mjomba, baadaye katika mizunguko yako basi usinisahau chochote kitu.
Hapo sawa, hapo umezungumza.
Sawa.
Nikajua labda unataka kunitoa sasa hivi.
Hamna bwana mjomba.
Basi nitajitahidi baadaye nikutumie.
Sawa, yada kama khairu.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Alhamdulillah, inshallah inshallah. Haya khair.
Haya mjomba bwana.
Haya khairi bwana.
Haya inshallah.
Haya inshallah.
Yaani wewe sikupendi, unajua?
Mimi mwenyewe sikupendi kwanza, siku ya kwanza ulinishawishi, uliacha kabisa niache mapenzi ya Mungu nikaanza kukupenda wewe. Umekuja na majabu vizuri, joto lile sijui ulikuwa unajambia mle mle shemeji, sikufichi. Unanikera sasa hivi unaanza kuvaa nguo fupi. Mbwa wewe, toka huko.
Wewe unaambiwa hivi, sio kuna kinachong'aa dhahabu. Vingine vipisi vya nini vya chupa, vigae vya chupa.
Ah, kwa hiyo wewe ni makombo, sio kipisi, wewe ni makombo.
Kwa ndo nakwambia.
Ndio ni makombo. Ndio ni makombo, kaa ndani.
Makombo sawa, ndo kapenda kaka. Nakwambia hivi na utasema. Yaani ukamwambia utasema.
Utasema wewe.
Yaani wewe ndo unakuona hivi kaka hata flow yake baridi. Hata kama ikienda huko kwenye ndani.
Na nishafunga sasa.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia siku zote, majuto ni mjukuu. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka uko lipo ukumbuke hii dunia, unafanya kila
Kaa chini tuongee.
Sasa ya nini tukae chini?
Nimekwambia kaa chini tuongee.
Tumeshafika nyumbani mke wangu, tuingie ndani tuzungumze. Kwa nini tukae hapa sasa?
Unaona mimi ni mtoto, sina akili au unachukua kama mimi zuzu? Ulisema una ugonjwa, unaumwa, haya tumeenda hospitali. Una ugonjwa wowote unaumwa, una maana gani kunidanganya? Hey, wewe nimeamini kweli mtu asiyokupenda.
Mke wangu, mimi naumwa, na hiyo kwenda hospitali kwenda wapi ni kujaribu kutafuta tatizo liko wapi, lakini daktari kasema sina ugonjwa wote. Sasa ni muda wa mimi na wewe tukae ndani tuzungumze, ili tuone tunatumia mbinu gani mbadala, ili tujue mimi unanisaidiaje mke wangu, lakini sio hapa njiani.
Sasa wewe unasema unaumwa, sijui unataka ni discuss. Ni discuss kitu gani? Angalia kwa ugonjwa huna. Nitakacho discuss mimi hapo ni nini? Na daktari akashasema huna ugonjwa wowote unaokusumbua. Haya mimi basi ni discuss nini sasa? Wewe nisikilize mimi nikwambie. Kama mimi unaona hunipendi, huna hisia na mimi na ndio maana ugonjwa wako nakupata, lakini mimi nachojua wewe huna ugonjwa. Sasa basi tafuta yule mwanamke unayempenda wewe, uliokuwa na hisia naye wewe, ambapo unaweza ukafanya naye kila kitu. Sio mimi kuniweka hapa baraka tu kila siku tu unanilaza bila kitu, tunalala bila kitu. Hiyo kitu mimi siwezi. Hiyo habari mimi imenishinda, imenishinda, imenishinda. Tafuta mwanamke unayemwona yeye anakufaa, unampenda, sio mimi. Mimi hunipendi.
Sasa hayo yanatokea wapi? Unafikiri mimi napenda hii hali? Unafikiri mimi napenda kuhangaika kwenda mahospitali? Lakini kila siku nahangaika ili nijue tatizo liko wapi mke wangu. Hata mimi sipendi.
Imala dondondoka nyokote, imala kukukosa sitoke, dhufu hali umenitema katende, mwenzako sina raha, usiniache chonde. Si ulisema nisijali nikufanye hodari utaniumiza, kwetu pwani ukujali, mahaba umeyafunika. Ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah. Ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah. Yako wapi? Yako wapi? Mira Tumepitia mengi, nikajipa imani sitokuja nijuti. Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu unanitemea.